Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Cheza akiwa na kikosi cha wananchi. Inaambiwa kwamba Azam amefikia katika hatua nzuri ya kuweza kuinasa saini ya Profesa Nabi. Inasemekana mazungumzo kati ya klabu ya Azam FC dhidi ya kocha wa zamani wa Yanga Nasreddine Nabi yapo kwenye asilimia 75, na Nabi ametaka kujengewa nyumba Kigamboni na ujenzi tayari umeshaanza. Yaani yeye kwanza ametaka nyumba kwanza ukaa nzuri Kigamboni, alafu mambo mengine endelee. Eh bana, ni kweli Nabi anaweza karudi tena nyumbani hapa? Sisti.
Kocha aliyopo
Na Azam tumetambulisha juzi tu hapa.
kocha aliyepo kasaini mkataba mwaka mmoja, kwa hiyo hizo ni tetesi kama ulivyozitaja wewe na mimi ndo nazisikia kwako, na hisi zinaweza zikawa labda za kweli au zinaweza zikawa za uongo, lakini chochote kinaweza kutokea kwenye mpira wa miguu kwa sababu ni kocha aliyepewa hajapewa muda mrefu, ina maana Azam hawana long term plan naye.
Tetesi.
Ina maana Azam wanaangalia kama msimu huu ataclick watakuwa wanafanya extension.
Yeah.
Kwa hiyo kama hatopata matokeo mazuri, ina maana na yeye msimu wake utakuwa wa mwisho. Kwa hiyo chochote kati ya hayo ambayo umeyasema inawezekana. Uzuri ni kwamba tetesi kwenye mpira wa miguu hazikwepeki. Kuhusishwa na timu moja, either kocha au mchezaji, ni kitu cha kawaida sana kwenye soka, na Nabi ni kocha mzuri, kurejea Tanzania sio jambo baya.
Ndio. Bana Juma. Nabi huyu anataka kurudi tena.
Azam FC unajua wameanza kumtaka Nabi muda mrefu sana.
Ndio.
Baada ya kuachana na Young Africans, mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanatajwa kuelekea Azam FC alikuwa ni Mohamed Nasreddine Nabi, lakini Nabi nadhani aliangalia ofa nyingi zaidi kutoka nje. Kwanza Kaizer waliongea naye kwa mara ya kwanza, lakini dili ilienda kushindikana baada ya kutaka kwenda na benchi lake la ufundi, of which Kaizer hawakuwa tayari kuweza kumruhusu Nabi akienda na benchi lake la ufundi, lakini akaenda pia Morocco, amefanya vizuri kumaliza ligi ukiwa nafasi ya pili na ameipeleka pia timu kwenye upande wa klabu bingwa.
Ndio.
Ni jambo ambalo la kupongezwa zaidi. Hajafanikiwa kuweza kutoa mataji, lakini kuna namna FAR Rabat aliitoa na kwenda kuipeleka katika upande wa mafanikio zaidi. Na ukiangalia kwa msimu huu amesajiliwa pia na upande wa kikosi cha Kaizer, ambapo pia kuna tetesi hapa juzi kati zilikuwa zinasemekana mmoja kati ya watu ambao walifanya nao kazi kwa muda mrefu ni Cedric Kaze, pia anamhitaji kwenda kuongeza naye nguvu katika upande wa benchi la ufundi.
Kaizer. Yeah.
Kwa hiyo lolote inaweza likatokea, na Nabi hajaanza kuzungumza hii leo dhidi ya Azam FC, na kuna muda unaweza ukaelewa kwa nini Rashid aweze kupewa mkataba wa mwaka mmoja, ili hali Dabo baada ya kuingia waliamini kwamba huu ni sehemu ya ujenzi wetu wa mradi wetu ambao tuko nao.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo lolote inaweza likatokea. Inawezekana kwa Nabi pengine ndo ameona future zaidi, kwa sababu pia Azam FC kwa asilimia pengine 75 inajengwa na wachezaji vijana, kitu ambacho Nabi wamemuona anacho bora zaidi ni kuweza kuwajenga pia vijana ambao pengine akienda pale inawezekana ikawa ni moja kati ya mradi wao mzuri.
Ndio.
Kwanza kukaa na hawa vijana, lakini pia kuibua vijana wengi. Na unajua Azam imekuwa ni sehemu ya biashara pia kuuza wachezaji. Wachezaji wengi wameuzwa kwenda kwenye mataifa ya nje ambao wakitoka katika upande wa klabu ya Azam FC.
Bana, tuende tukatazame pia ambacho kimeandikwa katika magazeti ambayo tunayo mezani.